Vipi kwema? Vipi, kuna tatizo gani?
Oya Kidi, nimeibiwa ile hela mwanangu, nimeibiwa. Ah.
Ilikuwaje kwani?
Yaani nilikuwa nimeshaagiza balo la nguo tayari. Hapa ilikuwa imebaki hela ya banda tu na yenyewe ndio hiyo nimeshaibiwa.
Pole sana, lakini usijali, tutafanya namna tu. Ila wezi wanafelisha sana ise.
Na wanaharibu mipango yani. Mimi hapa kashanirudisha nyuma mwanangu yani. Ah.
Basi acha mimi nikuache. Nilikuwa nimekuja mara moja tu kukuona.
Fresh.
Sheishei, hakuna wino unaweza kuelezea hisia zangu kwako, lakini najua hii kadi ni mwanzo wa safari yetu ya ukweli ya mimi na wewe. Wewe ndiye furaha yangu na ndoto yangu kubwa ni kuwa na wewe, na leo naandika haya kukwambia nakupenda. Wako Dakid, love you. Mzee, unaonaje hiyo mistari?
Iko poa sana mzee, umeshampatia?
Ah, bado. Leo hakuwa na mudi nzuri, ndio maana nikashindwa kumpatia, ila kesho inabidi nimpatie kwa sababu nimepata na kitu kingine cha kumuongezea kama surprise ili nizidi kumshawishi.
Kitu gani?
Ah, yeye ameibiwa hela na hiko ndo kimemfanya mpaka akawa na mudi mbaya. Kwa hiyo kesho nikienda, haya mazagazaga ambayo nimemwandalia nitamuongezea naye kwa kiasi cha hela ili kiwe kama nafidia hela yake ambayo ameibiwa. Na hiyo nataka iwe kama surprise. Nadhani itaongeza msisimko na ataniona namjali sana.
Haya bwana Domozege.
Ah, mwanangu usiniite hivyo. Unajua mwanamke kama huyu sio wa kumwendea kwa pupa. Naweza nikajikuta namkosa mazima. Alafu njia kama hii mbona wanatumia watu wengi? Hata wazungu wanatumia njia kama hii.
Haina noma mzee, acha tuone.
Poa poa. Kwa nini unamfanyia hivyo?
Oya Kidi, huyu ndo yule mpuuzi aliyeniibia hela yangu huyo.
Lakini sio sawa kabisa unavyofanya. Una uhakika gani kama ndo amechukua?
Huu mji ni mdogo Kidi, alafu mimi mwenyewe mtoto wa kitaa. Kwa hiyo taarifa za wezi wadogo wadogo kama hao wanazipata chapu tu.
Una uhakika gani kama ndo amekuibia?
Mi nimeambiwa, na baada ya kumsaka nikampa kibano, yeye mwenyewe kakiri, katubu yani.
Ah. Alafu huyu si ndo yule dogo wa siku ile?
Eh, ndo huyu. Ndo maana nilikwambia tusimwache. Unaona sasa amerudi.
Dogo, ni kweli wewe ndo umeiba?
Hawezi kukataa yani, ni uhakika ni yeye huyu.
Okay. Ni sawa ameiba. Lakini hii sio njia sahihi. Bora ungempeleka kituo cha polisi tu. Sio sawa kuchukua sheria mkononi.
Au ukiwapeleka kituo cha polisi hao wanatoka faster yani. Wazazi wao wanatoa hela kidogo tu wanaachiwa. Alafu mimi hela yangu niliyoibiwa inakuwa inaenda na maji. Yaani hairudi.
Ni sawa, lakini mimi sioni kama kuna haja ya kumfanyia hivi. Alafu na
Yaani wewe usijali mzee. Huyu hela lazima atasema alipoipeleka. Na kama kaila lazima itapike na atakuwa ametia adabu. Hata rudi tena hapa magetoni yani.
Nisikilize. Kama shida ni hela ulioibiwa, basi usiwaze tena.
Maana nimekuletea hapa.
Da blaza, asante sana.
Emkelele wewe. Oya, asante sana mwanangu, umeshanisapoti vya kutosha. Mi naona kama haina haja ya
Tafadhali nakuomba muachie. Mimi pesa nimekuletea hapa.
fresh.
Da blaza, asante sana, Mungu akubariki yani.
Oya Kidi, karibu sana. Karibu ndani.
Vipi lakini? Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Ah, mimi leo sikai sana. Humu kuna hiyo hela, apple na hivyo.
Asante sana mwanangu.
Basi acha nikuache.
Basi acha nikutoe.
Mimi naona hapa panatosha. Wewe rudi tu kapumzike.
Au sio? Basi fresh.
Ah, poa.
Binti, samahani, hebu nisubiri mara moja.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi.
Ehe, niambie bibie, ushampa? Maana naona sasa hivi mambo yametaradadi, nakwambia mwaongozana tu kama vikinda vya ndege, ni mwendo mpaka raha nakwambia. Eh? Na sasa hivi naona hata ngozi yako imeshaanza kugrow. Namna hiyo, hivi ndivyo unavyotakiwa uwe mtoto wa kike. Sio kujikakamaza kakamaza vile kutoka kwenye mikazi yako migumu, basi hata kwa wanaume hutaki kuzungumza nao. Hapo sawa sasa.
Hivi we mzee, kwa nini unanifuatilia fuatilia sana?
Wala mimi wala sikufuatilii, na huo muda kukufuatilia sina. Sema tu namuonea huruma yule kijana wa watu ambaye unamzungusha zungusha kutwa yuko hapa. We mtoto wa kike, mtoto wa namna gani wewe? Wenzako wakipata bahati kama zile wanazitumia ipasavyo. Wewe kijana wa watu anakuja hapa anakupa vizawadi mama, anakulipia vikodi, anakufanyia mambo yako chungu nzima yanakuendea kama vile inavyopaswa, lakini wewe kumpatia tu unaona tabu. Yaani mimi light ningekuwa na mtoto wa kike, lazima ningemsukuma sukuma kwa yule kijana akajitongozeshe tongozeshe ili apate kuolewa, mimi niishi kwa raha. Maana mimi ndo wale wazee wenye hila na wazee wanaopenda starehe mjini. Mimi na uhakika binti yangu angeolewa na yule kijana ambaye wewe unamkataa na kumzungusha zungusha, mimi nisingepata tabu mjini hapa. Ningekuwa natolewa tu out, leo nipo Koko, kesho nipo Mikadi, nakwambia kesho niko Weteweli. Yaani ningekuwa nazunguka ninakula raha tu. Wewe sijui kwa nini unapingana na utamu kama huo.
Yaani we mzee, kwa umri ulionao na hayo maneno unayoongea hata haviendani kabisa.
Na wewe bibie, kwa urembo uliokuwa nao na huo ukomavu na ushupavu unaojifanya unao, wala muendani. Kunjulie nafsi mwenzio.
Oya.
Vipi mzee, umeshamaliza mchezo?
Ah, nimeshampa tayari. Hapa nasubiri asome tu. Najua lazima atanipigia.
Haina noma mzee, kila la heri.
Poa poa.
Mbona hajanitafuta? Au itakuwa amechukia nini? Halo?
Oya, Kidi vipi?
Fresh, umeamkaje?
Fresh tu. Unaweza kuja nyumbani kwangu sasa hivi?
Bila shaka kabisa, bila shaka. Nakuja sasa hivi.
Aya, poa poa.
Nilijua tu raundi hii lazima nifanikiwe.
Vipi Kidi, mbona sura yako inaonyesha kama mtu mwenye furaha sana?
Ni kweli kabisa, na furaha sana leo. Sijui hata niseme nini.
Oh, kumbe. Basi freshi. Naona kabisa naenda kuiendeleza furaha yako maradufu.
Kweli eh?
Furaha yako inaenda kuwa kubwa, niamini mimi.
Ehe. Niambie sasa.
Nimekuandalia bonge la surprise. Yaani surprise kubwa sana.
Surprise gani hiyo? Naomba niambie.
Mambo.
Poa. Mbona sielewi?
Kidi, naomba unisikilize. Huyu anaitwa Chiku. Ni msichana mrembo sana. Alafu bado binti mdogo kama unavyomuona. Mimi nimekutafutia awe mchumba wako kwa sababu unaona mwanangu una haso sana kwenye mapenzi. Na mimi hiyo kitu ikawa inaniumiza sana. Mimi nikiwa kama rafiki yako na mtu ambaye unanisapoti kwa vitu vingi, nikaona japo na mimi ni kusapoti kwenye swala lako. Chiku ni msichana ninayemfahamu kwa ukaribu sana. Ni binti mrembo, ana tabia njema na pia ni mpambanaji. Alafu naona atakufaa kabisa. Maana ni kadogodogo, katoto ka 2000 aka wewe mwenyewe si unakaona.
Yaani
Kidi, kama ambavyo umekuwa ukinisapoti mimi kwenye vipengele vyangu, na mimi naona kabisa nina haki ya kukusapoti pale ambapo unaona kabisa unapitia changamoto. Alafu usihofu kuhusu huyu binti. Mimi mpaka namleta hapa kwako, nimejiridhisha kwa kila kitu, kuanzia tabia, yani kila kitu, sijakurupuka. Mimi siwezi kukuletea gumegume liloshindikana na mitume. Basi hapa mi naona labda niwapishe kidogo mpate kuzungumza, muulizane maswali na nini.
Kidi, wewe usiogope mwanangu. Muulize maswali, mfanyie interview. Na kama una kitu chochote unataka kujua kuhusu yeye, muulize, ila na imani hapa uchomoi mwanangu. Huyu binti kanyooka kama rula, yani ana kona kona yani. Si unajua.
Oh, inatosha. Hivi nani amekwambia mimi natafuta mwanamke? Nimeshawahi kuja kukuomba hata siku moja nikakwambia unitafutie mwanamke? Kwa jinsi unavyoniona mimi, ni aina mwanaume kutafutia mwanamke kiholela kama hivi? Unanichukuliaje yani?
Kidi, sikia mwanangu. Mimi sijafanya hivi kwa nia mbaya. Si unajua tena.
Naomba nisikilize. Mimi simuhitaji mwanamke na wala sitafuti mwanamke.
Oya Kidi, subiri. Sorry mwanangu kama nitakuwa nimekukata mudi kwa kukuletea huyo manzi. Ila nilikuwa najaribu na mimi kusapoti kama ambavyo wewe huwa unanisapoti mimi. Sasa nikaona hii ndio njia pekee ambayo mimi naweza kukusapoti, ila kama hujapenda mwanangu, I'm sorry. Nisamehe sana mzee, sijakusudia kufanya hivyo.
Usijali kabisa. Na huo mfuko vipi tena? Mbona umekuja nao?
Hii jana si uliniletea ile pesa na Apple sijui. Sasa nikaona kuna bahasha humu umeisahau, na mimi nikaona nikuhifadhie ili ukija nikupatie.
Kwa hiyo hujaifungua hiyo kabisa? Hujasoma?
Hapana, sijasoma mzee. Mimi naheshimu sana vitu visivyonihusu. Basi wewe nenda kapumzike mzee. Najua nimeshakukata mudi, kwa hiyo tutachekiana basi. Sorry sana mzee.
Eti hakuna wino utakaweza kuelezea hisia zangu kwako. Na huo uliotumika hapo upi? Si umeprint wino huo? Yaani wewe baba, nilikuwaga na kuona mjanja katika wajanja, kumbe mpuuzi kama wewe hakuna. Kumbe hujamtongoza siku zote hizo, hujamtupia swaga. Yaani mimi ninavyohangaika kumwambia pale akukunjulie nafsi, kumbe hajui nafsi yenyewe iliyojikunja ni ipi. Yaani mimi nahangaika kumwambia siku zote akukubalie, kumbe hajui akukubalie kwa kipi. Hujamtongoza baba, ujanja wote huu. Ah! Haya mambo ya kadi, mambo ya maua tuliyafanya sisi miaka ya 70. Hata kizazi cha kati kilipokuja hawakutumia mambo haya, wenyewe walikuwa wakitumia simu. Unachukua tu simu yako vimessage titi titi, unamtumia au unampigia simu unamweleza bibia yale anayokusibu. Hata generation hii ya sasa wanatumia WhatsApp. Haya maua uhitaji kwenda kugombana na nyuki huko akutoe manundu. Maua yapo kwenye simu yako mwenyewe. Unaingia tu pale kwenye kutuma message WhatsApp, unagusagusa vidole vinaitwa emoji. Tu, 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 unamtumia mtoto anakuelewa. Sasa wewe rafiki yangu unakuonaga mjanja, mkaka mzuri, mtanashati, unajielewa. Leo hii unaenda kutumia kadi, unatumia kadi kwenda kumtumia bibie. Hawatongozi hivyo. Kama hujui ufundi, sema tukufundishe namna gani ya kufanya. Unaniangusha sana kijana wangu. Mimi sikuyategemea haya kutoka kwako nakwambia. Mtoto mzuri kama yule ukupaswa kumchelewesha chelewesha. Kule kutumatuma pesa, kutumatuma vizawadi, hakumshawishi yeye awe wako. Njia pekee ya kumshawishi ni wewe kwenda na swaga, unamfuata tu mambo baby. Ukimwambia tu hivyo anakuelewa. Watoto wa sasa hivi hawana mambo mengi. Mimi nimekuelewa, nataka uwe mpenzi wangu, tuyajenge maisha. Na hivi vizawadi unavyompa, pesa Unazompa, kodi unazomlipia, hawezi akakunja. Hakuna mwanamke anapenda kufight siku zote, kufanya mikazi migumu ile wakati wanaume wapo. Kwa hiyo kama wewe umejitokeza, ni lazima tu akuruhusu uingie katika maisha yake, uingie katika moyo wake, halafu mambo mengine afuate. Mwende mkajenge maisha. Kwa nini lakini unafanya hivi kijana? Masikini kijana wa watu. Kumbe siku zote unakuja hapa hakuna chochote ulichofanikiwa kufanya. Yaani mimi roho inaniuma sana. Hey, jamani kweli tembea ujionee. Mpaka watoto wa 2000 siku hizi hawajui kutupia swaga. He! Makubwa haya.